Katika jioni hii Baba, ulitembea bustani ya Edeni, ukaongea na Adamu na Hawa. Onekana jioni ya leo Bwana Yesu, onekana ukitembelea watoto wote wa umma wa Nyegezi, umma wa California. Sema na mwanaume yule, sema na mwanamke yule, sema na kijana yule, sema na mtoto yule, maana ni habari njema inaenda kuhubiriwa jioni ya leo. Namweka mikononi mwako mtumishi wako anaenda kusimama mahali hapa, pake mafuta, tie nguvu, mpe kibali chako Jehova, onekana mwenyewe ukisema ndani yake. Tunamweka mikononi mwako Bwana, tunajiweka chini ya uwepo wako Roho Mtakatifu. Tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, wote tuseme amina. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Karibu.
Shalom maana yake ni amani.
Amen.
Salamu ya Kiebrania wanasalimiana shalom, shalom. Ukimwambia shalom na unajibu shalom.
Amen.
Amani maana yake amani.
Amen.
Sisi ni watu wa amani, sio watu wa ugomvi, ni watu wa amani, maana Yesu ni mfalme wa. Kitabu cha Luka sura ile ya 8, Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 8, tusome kuanzia mstari wa 26. Sijui wangapi wana Biblia. Hebu inua Biblia yako juu. Sijasema uinue simu. Sisi wa Afrika hatujafikia huko. Wenzetu wazungu ndio wamefikia huko. Leo ukisimama kuhubiri na simu watakushangaa, japokuwa tunaelekea huko, lakini hatujafika. Au Mwanza mmefika? Mmefika Mwanza? Jamani, mniongezee sauti, sauti ni ndogo sana. Katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari ule wa 26, Biblia inasema hivi: wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani, ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule. Maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu. Akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale. Akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka mtu yule, wakawaingia nguruwe. Nalo kundi liliteremka gereza gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji. Wachungaji walipoona lililotokea, walikimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani.
Watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamuona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza jinsi alivyoponywa yule aliyepagawa na pepo. Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo kando kando walimuomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi akapanda chomboni akarudi. Na mtu yule aliyetokwa na pepo alimuomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimuaga akasema, au akisema, rudi nyumbani kwako ukahubiri yalivyo makuu Mungu aliyokutendea. Akaenda zake akihubiri katika mji wote yalivyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu. Hebu twende kitabu cha Ufunuo. Twende wenye Biblia, kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo. Na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu kie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neno lako, libariki, sema nasi. Umelituma kwa ajili yetu, maana unalituma kwa ajili ya kuleta uponyaji. Hebu likatende kazi ndani ya kila mmoja, hata ndani ya miti na ardhi na mawe, kama wanadamu hawataki kusikia, hata milima ikashuhudie, na kila chenye masikio kikasikie neno hili, katika jina la Yesu Kristo, amen. Hai hoi. Hai hoi. Nina watu ni watu hoi. Tumesoma maandiko matakatifu. Jana nilizungumza wakati nimekaa hapo, Mungu akawa akizungumza nami. Nihubiri, tuhubiri Injili kama wanadamu hawataki kusikia, acha viumbe vingine visikie, kwa ajili ya kuwa ushuhuda.
Acha mawe na majumba yasikie na kuta zisikie, ili siku ya mwisho vitasimama, hivi vitu vitasimama mbele za Mungu na kutoa ushuhuda kwamba vilikubali kutii na kulisikiliza neno la Mungu. Kwa sababu wanadamu wamekuwa bize. Wanadamu walioumbwa kwa sura ya Mungu, wanaotembea kwa sababu ya pumzi ya Mungu ambayo Mungu ameipulizia akaingiza uhai kupitia pua za mwanadamu. Biblia inasema ukisoma Mwanzo 2:7, Mungu akamuumba mwanadamu akampulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo uhai alio nao mwanadamu umetoka kwa Mungu. Ndio maana uhai au pumzi ikikata, hakuna duka duniani watu wanafungua maduka makubwa, wanatengeneza, wanauza vifaa, lakini sijawahi kuona duka la kuuza uhai. Sijawahi kutazama hata mitandaoni nikaona taifa fulani wanauza uhai au wanauza pumzi. Halipo, kwa kuwa pumzi inatoka kwa Mungu, uhai unatoka kwa Mungu, uzima tulio nao unatoka kwa Mungu. Mungu ndiye mwenye asili ya uzima.
Amen.
Kwa hiyo mwanadamu hana jeuri, kwa sababu hata pua yake imeangalia chini. Ina maana inamshuhudia kwamba siku pumzi ikikata atakwenda chini. Na wataalamu wanasema mwanadamu kwa siku moja anavuta hewa ya oksijeni katika utafiti wa kitaalamu madebe 600. Kwa hiyo hakuna mwenye uwezo wa kununua pumzi. Na wanadamu tungejua haya, tungesarenda kwa Mungu na kufanya mapatano naye, kwa sababu yeye ndiye aliye na uhai wetu. Kama ni mimi ningesema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina zimesafiri, zimeenda safari kidogo, ila zitarudi. Tumesoma maandiko matakatifu. Yesu Kristo mwana wa Mungu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu asiyeshindwa, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, akatokea, amekuja duniani. Yesu alikuja duniani. Katika kuja kwake akaja kuleta habari njema. Ndiyo maana hata hapa tupo kwa kukuletea habari njema, hatuleti habari mbaya. Ijapokuwa wanadamu wanapenda habari mbaya kuliko habari njema. Maana hapa tungekuwa tumeweka mabondia wanapigana, watu wangekuwa wamejaa. Mziki wa nguvu hapa. Dunia mbaya, dunia mbaya, watu wanakata viuno bila kiingilio chochote.
Ungeona hata wenye vitambi na vitambi vyao wakiserebuka, dunia mbaya, dunia mbaya, oh, dunia mbaya. Wakichoka huwa wanabadilisha ili wapate balance. Kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia. Wanataka wakamatie chini badala ya kukamatia juu. Kristo alipo. Chini hakuna sera, sera ziko juu kwa Yesu Kristo.
Amen. Amen, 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 amen.
Sera ziko kwa Yesu peke yake. Njema zinazoleta matumaini, habari njema ambazo zinatuweka huru. Tulikuwa wagonjwa, Yesu ametuponya. Yesu ameniponya.
Amen.
Maana unatuona tunaruka ruka kwa sababu tumeponywa. Kwa kupigwa kwake tumepona.
Amen.
Tumeponywa na ugonjwa mbaya sana usiokuwa na tiba duniani, nao ni ugonjwa wa dhambi. Unajua dhambi haina hospitali, haina daktari. Katika ulimwengu huu hakuna specialist wa kutibu dhambi, hayupo. Dokta wa dhambi ni Yesu Kristo aliye hai. Huyo ndiye anatibu roho, anatibu mwili, anatibu na nafsi ya mtu.
Amen, amen, amen.
Ndio maana unaona tuko huru, kwa sababu hatuwiwi na mtu chochote. Ukitufuata unatuonea tu, hatuibi cha mtu, hatudanganyi watu, ni watu wa kweli, tunakwenda mbinguni. Tumesoma maandiko matakatifu. Yesu anafika pwani, nchi ya Wagerasi. Maandiko ukisoma, tumesoma Luka, ukisoma Marko, ukisoma Mathayo, mwandishi mwingine anaeleza walikuwa watu wawili. Luka anatueleza alikuwa mtu mmoja aliyekuwa na pepo, aliyekuwa anateswa na nguvu za giza. Huyo mtu alikuwa ni mkali, na leo kuna watu ni wakali. Yawezekana ana pepo, maana mwanadamu kwa asili hana hasira kama ulio nayo. Unapata hasira mpaka unatetemeka. Akaendeshwa yule mtu kwa nguvu za yule pepo. Yule pepo akayakamata. Alikuwa amekamata maisha ya yule mtu. Biblia inasema hakuvaa nguo wala hakukaa nyumbani, lakini alichagua makao makaburini. Makaburini ni sehemu inayotisha. Kwa nini panatisha? Kwa sababu watu wanazikwa pale. Sikiliza nikwambie, mtu anapokuwa uhai umemtoka, uhai ukimtoka mtu, wanakwenda kuzika mwili, lakini zile pepo zilizokuwa ndani yake huwa hazizikwi, zinatoka, zinaendelea kukaa pale makaburini, maana hazina mahali pa kwenda. Ndio maana ukienda pale, alizikwa jambazi, zile roho za ujambazi ziko pale. Alizikwa mchawi, yale maroho ya uchawi yako pale. Yawezekana hata zile fisi na zenyewe zikawepo pale, kwa sababu hakupata mrithi wa kurithi. Si Wanakwenda kutafuta pepo, wanakwenda kwa waganga kununua majini ya walinde, wanakwenda kutafuta mizimu na mashetani ili biashara zao ziendelee. Tena wanakwenda kununua kwa gharama kubwa. Anaambiwa aende atambikie makaburini usiku, wakati wengine wamelala, yeye ndiyo kumekucha. Anakwenda kutafuta pepo, anakwenda kutafuta mizimu ya mababu, anakwenda kutafuta mashetani yamsaidie. Nataka nikwambie, Biblia inasema shetani hamtoi shetani, wala shetani hawezi kukusaidia. Mwenye uwezo wa kukusaidia ni Yesu. Yesu ndiye msaada wa karibu.
Amen.
Yesu ndio ana master key
Amen.
ya kufungua tatizo la kila mwanadamu. Hata wangekuwa wamekufungia kwenye makaburi wakakuroga, Yesu anaona, anazo funguo, anafungua. Maana kuna watu wanaroga usiku, wanakwenda njia panda, wanaoga. Unakuta pale ukipita unakuta 10,000 wameiacha, wameacha na vyungu pale, eti wameenda kuondoa balaa. Nikikuta hela naichukua kwa jina la Yesu naibeba, kwa sababu pesa haiwezi kuondoa balaa ulizonazo.
Amen. Amen.
Unajua watu wanadanganywa, anapenda kwa mganga ili apewe dawa ya mapenzi, dawa ya kuolewa. Bahati mbaya mganga mwenyewe alikosana na mke wake, hana mke. Anakusaidiaje wewe mwanadamu? Acha kudanganyika, acha kudanganywa.
Amen.
Anakuketisha kwenye kigoda, anakuchanja chale mpaka makao makuu una chale. Akubipu tu halo halo, akubipu hayupo, maana uliwekewa pepo la nuksi
Amen.
na ukalinunua kwa pesa. Sikiliza, ninazo habari njema. Yule mtu akaendeshwa kwa nguvu za pepo. Alipoendeshwa alikuwa ni akachagua kukaa makaburini, sehemu ambayo mashetani yanakaa na miili ya wafu iliyozikwa na maandiko hewa. Unajua wanadamu wanadanganywa, wanadanganyika. Mtu wanakwenda wanamzika, wakishazika wanajengea na lile kaburi vizuri, halafu wanaandika jina lake pale, wanamwandikia tarehe ya kuzaliwa pale, wanamwandikia na tarehe ya kufa pale. Fulani wa fulani alizaliwa mwaka fulani, alikufa mwaka fulani, tarehe ya kufufuka haipo.
Amen.
Hebu sikiliza, Yesu akafika pale, akafika pale Yesu akakutana na mtu ambaye alikuwa amezuia hata njia isipitike. Alikuwa ni mkali, watu hawawezi kupita njia ile. Wakipita anawakaba, wakipita anawajeruhi, wakipita anawanyang'anya mali zao, wakipita anawanyang'anya mali. Mtu ameshinda kwenye biashara yake, Mungu kampa kariziki kidogo, hajafika nyumbani amekabwa, amenyang'anywa, akawa ameziba ile njia kabisa. Watu hawakuweza kuipitia ile njia. Lakini Yesu kwa kuwa ni mwanaume hababaishwi na shetani, Hababaishwi na majini, hababaishwi na nguvu za giza.
Amen.
Mizimu yote inamtambua, mashetani yote yanamjua, kila roho zote zinamjua.
Amen.
Utaniambia labda mapepo ya kizungu yanamjua, utasema labda mizimu ya Kisukuma inamjua. Hakuna pepo lisilomjua. Akatokea mwanaume anatembea. Yule mtu alipomuona kwa mbali, zile roho zilipomuona Yesu, zile roho zilivyomuona zikaanza kupiga kelele, zikapiga kelele zikasema, tuna nini na wewe e Yesu mwana wa Mungu uliye juu? Inashangaza, mashetani yanamjua Mungu, lakini mwanadamu anaziba masikio, hataki kumjua Mungu aliyemuumba, hataki kumtafuta Mungu aliyemtengeneza. Zile pepo zinasema, tuna nini na wewe yewe Yesu mwana wa Mungu? Je, umekuja kutuangamiza kabla ya muhula wetu? Yakasema, tunakujua wewe u mwana wa Mungu. Zilimjulia wapi? Tumesoma katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mbinguni zilipigwa, mbinguni zilipiganwa vita. Maandiko yanasema Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka Shetani, na yeye na malaika zake wakapigana. Maandiko yanasema wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Tangazo, mbinguni tunakokwenda hakuna mapepo. Mbinguni tunakokwenda hakuna mashetani.
Amen.
Mbinguni tunakokwenda hakuna kuabudu mizimu.
Amen.
Mbinguni tunakokwenda hakuna nyumba za wachawi.
Amen.
Hakuna nyumba ndogo ndogo za mizimu ambazo hata kichwa cha mwanadamu hakiwezi kuingia kikakaa. Mtu anatengeneza kajumba eti Mungu wake anaishi mle.
Amen.
Nataka nikwambie, mbinguni shetani hayupo. Zilipigana vita, zilipopigwa mbinguni, Yesu akachukua kombe. Nashukuru kwamba nakuhubiri Yesu ana uweza, Yesu aliye na mamlaka. Sio ka Yesu kazi kwako na kuwa na uweza. Yesu naye kuhubiri ni Yesu aliye na uweza, ni Yesu aliye na nguvu, ni Yesu aliye na mamlaka, ni Yesu ambaye ni yote katika yote na ndani ya yote.
Amen. Amen. Amen.
Nina uhakika na Mungu naye kuhubiri aliniokoa, akaniponya magonjwa, aliniponya figo akanitengenezea, alinifanyia operation ya moyo, alitakasa damu yangu. Yesu amenitendea mambo makubwa, sina muda wa kukushuhudia.
Amen.
Yesu ameniokoa na nguvu za uharibifu. Yesu ameniokoa, nilikuwa mtengeneza dawa za mapenzi.
Amen.
Hello?
Amen.
Ni daktari, acha atawale. Na shetani alikuwa ameniajiri kwenye hiyo kazi nikiwa kabinti kadogo, sijajua hata mwanaume ana kazi gani duniani. Nilikuwa sijui, binti mdogo, sijui darasa la pili la kwanza hapo, shetani akaniajiri kutengeneza dawa. Na ndio maana nakushauri baba, kuna wanaume wengine ni wakali, akiona mke wake ameokoka, ni kushauri akiokoka msindikize, mpe na sadaka, umepona.
Amen.
Maana bila ya hivyo wanaume wanalishwa vitu vichafu.
Amen.
Nakumbuka tulikuwa tuna, sijui shetani alikuwa anatengeneza mtandao gani, maana nilikuwa mdogo mimi sivijui. Mimi nilikuwa naelekezwa tu na watu fulani fulani kwamba unachukua na mavi afisi, Siseme usije ukaenda ukavitafuta, maana najua wengine Yesu hayumo, wengine najua Yesu hayumo.
Amen.
Shetani akabaya. Lakini leo hata ukiniuliza sivikumbuki. Ukija kwangu nakwambia Yesu. Yesu ndiye anayetengeneza mioyo ya watu. Yesu ndiye anayetengeneza mioyo ya wanaume, ya wanawake. Yesu ndiye anayemtengeneza mtu.
Amen. Yesu, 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 Yesu.
Ndio maana nakwambia uje kwa Yesu. Bila ya hivyo nakwambia wanaume wanalishwa vitu vichafu. Unashangaa tumbo linaunguruma, tumbo linaanza kuota kitambi, unafikiri maisha yamekubali, lakini linaunguruma tu guru guru, utafikiri daladala za Mwanza.
Amen.
Tumbo halitulii kwa sababu analishwa vya kulishwa. Akae atulie nyumbani, maana hakai. Yawezekana hakai mume wako kwa sababu ana nguvu za pepo.
Amen.
Yule mtu hakukaa nyumbani kwa sababu alikuwa na nguvu za pepo, aliendeshwa na nguvu za pepo, aliendeshwa na mashetani. Sikiliza, muda wangu unanikimbia. Hebu sikiliza. Zile pepo zinamwambia, tuna nini na wewe? Tunakujua, u nani? Mwana wa Mungu. Hii dunia yote imejaa mapepo. Shetani alipopigwa mbinguni, akasimama Mikaeli na malaika zake, wakapigana na yule joka. Yule joka na yeye akapigana nao, lakini mahali pao hapakuonekana mbinguni. Ina maana walifukuzwa.
Amen. Yesu, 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 Yesu.
Walipofukuzwa mbinguni, sikiliza nikwambie, walipofukuzwa mbinguni, tangazo likatolewa. Tangazo mbinguni likatolewa, shangilieni enyi mbingu, kwa maana kumekuwa na wokovu. Shangilieni mbinguni. Ndio maana hakuna magonjwa, hakuna kukemea pepo. Lakini tangazo likageuzwa duniani. Biblia ikasema ole wa nchi na bahari, kwa sababu ameshuka kwenu Ibilisi mwenye ghadhabu nyingi. Ameshuka na hasira, maana ametolewa kwenye makao mbinguni. Sasa mapepo yalipofukuzwa yakaja yakakaa kwa wanadamu, yanawaingia wanadamu. Unakuta mtu kifua kisichopona.